Babu, we are not here to joke kindly.
Yes.
This is a serious issue.
It's a serious matter, but now
Sit down.
I'm coming to sit.
Keti chini.
Ambia Dan pia akae chini kwanza.
Kaa hapa.
Dan, hebu keti chini tafadhali.
Kaa hapa basi.
Sky.
Akupigi, akupigi, hakuna kitu inaendelea. You just come, we sit down, we're going to talk. There's nothing is, hakuna kitu kubwa inaenda ku happen. Just sit down. Tafadhali nani Dan, keti chini. Nataka nisikie both sides of the story because obviously you have something to talk about. What has not been happening? Tuongelelea hapa juu hamtaki kusikizana. Na whatever has happened, mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa. Is your mother involved in this? Babu, is your mother involved in this?
Let me tell you this.
Okay.
We have remained here with my brother.
Okay.
Na huyo mwenye ameenda alikuja akatujoin in our family.
Okay. Okay.
So we are blood.
Nyinyi ni wa damu moja. Aha.
So what I can say that baadhi ilifanyika hivyo na I cannot argue over that because I had to just pretend so that it cannot
For 6 years.
it's not for 6 years.
Yeye ndo amesema.
Amesema hivyo lakini si hivyo.
Okay, iko aje wewe venye unataka kutuambia?
There's a time my mom called me. I was not around. Nilikuwa bado ilikuwa my last year, the third year nikimaliza college.
Okay.
Nikarudi home akaniambia, "Chris, your in-law ako hapa lakini Dan kama hayuko concentrating, yani hayuko."
Na apei attention bibi yake.
So akaniambia, "Take care of your in-law." Aliniambia to take care. Sasa hata mimi sikuelewa anamaanisha.
So ukaambiwa teke, ukaona uingie ati mambo ya ndani.
Hapana, si hivyo.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria tu maybe kama hii simu imeharibika hivi, nikuje niangalie simu imeharibika hivyo hivyo. Sasa ndio mazoea, unajua ladies vile wanakuanga.
Okay.
Mnaingiana paka sasa yeye in fact yeye ndiye alianza na kuja kwangu.
Okay.
Alikuwa sometimes anakuja kwangu anachukua manguo zangu anaenda kufua hivyo sasa ikawa hivyo. So mimi naweza ambia Dan ni kwamba is so painful na mimi naweza sema kwamba pole sana. Lakini naye pia wewe you have to take care of your wife as a man because mimi wacha nikwambie Dan hauwezi kuwa unakaa mke anakaa kwa boma na wewe hata imagine my sister Dan akikuja nyumbani haizi maliza even just 3 days, only 2 days kama ameenda sana
But hiyo ni jukumu, hiyo ni jukumu yangu. Hiyo ni jukumu yangu, haufai, haufai. Wewe uko na mke wewe? Wewe uko na mke?
Okay.
ameenda. Sasa hata kama ni wewe ni mke wa Dan utakaaje na mtu kama huyu?
Wewe uko na mke?
Okay. It's not making actually kuenda hata ikae ni 3 days ama one day, provided you have to be loyal to your husband.
Yeah.
You have to be loyal to your
By this she tried to be loyal.
She tried, but you came hapo in between.
No, it was not my decision because hata pia mimi hata mimi saa hii niko na mtu
Okay. I wish she was here atuambie sababu ni gani.
We babu nikuulize.
ambaye na date
Ulizwa swali.
We babu nikuulize.
and I'm very soon marrying.
We babu nikuulize. Hizo masiku zote huwa naenda. Sababu huwa ni nini? Sina watafutia ikiwemo wewe. Wewe uko na kazi?
Hata kama nikutafutia simu mtu
Ah ah.
Oh, so mnatafutiwa.
Wewe uko na kazi?
sina kazi by now, but I'm very soon getting job.
Hauna kazi. Uanga si wanga na
Usione kama unanisaidia sana. Nitatoka niende nitafuta kazi. Kama hii ndio ujinga inaweza tokea uanze kuniambush hivi kama ai, hapana.
Ujinga ambush na tumeona ukweli babu, seriously.
Hakuna kitu hapo.
He has been providing for you people.
Ah.
Okay. Is that true?
From today I don't want that sitaki usaidizi.
I wish she was here.
I don't want that help.
Mbona unaongea vibaya?
Sitaki. Hata kama niza kuja kuniambush hivi kwa media hivi, what do you mean?
unaona sasa?
Si tunapata ukweli?
Ai, hapana.
Unajua babu, mimi naweza kufanyia kitu yoyote.
Ai, hapana. Ah.
Naweza kufanyia kitu yoyote yenye nataka kwa sababu nimepata proof kwamba umekuwa ukitembea na mke wangu.
Do this. Do this, Dan.
Wacha kuniongelesha. Nyamaza, ni mimi naongea.
And all along mama yako amekuwa akijua. Sijui kama baba yako pia anajua na mandugu zako wengine. Are they involved in this?
This is a family matter.
Na, that's why we are here talking.
This is a family matter.
Yaani wewe
Dan ilikuwa inafaa tuite, tukae kwa boma tuongee maneno.
umenikosea, umenifanyia kitu kama hiyo.
Why is it that coming an open place like this?
Ilikuwa family matter, we will talk at home and then solve all the problem.
Yaani
Mimi siwezi
Solve all the problem and you people don't want to listen.
kuwa harsh juu ya babangu na mamangu.
So yeye anafaa kuwe a stay calm.
wewe siku kuongelesha kando hata bila mke wangu, si uli dodge dodge ukaenda hivi
Uliniita mimi in fact I started by texting you. Nikakwambia Dan, wacha tutabonga hii story. Si nilikwambia hivyo?
na tushaibonga, si ulienda hivi hivi ukapiga chenga juu ulikuwa unajua ni chenye kinaendelea ni nini,
Mimi nilikuwa natafuta
Solution to what?
suluhisho gani?
solution towards these words. Nilikuwa najua tu ni hiyo story nilikuwa ananipigia. Si nilijua.
Okay, nani Dan, nikuulize, ukikuja ile masa unakujanga holidays, unakanga kwako for how long? With your wife, not your other family extended, your wife.
Mi huwa nakaa 3 days kwa sababu hii yote huanga nafanya kwa ajili ya familia. Familia yangu, hata wewe ukikuja kwangu uangalie vile hao watu wanaishi vizuri. Ukiingia kwa nyumba yangu, ukiangalia ile maisha nimeweka mke wangu, utajua nimekuwa nikitia bidii. Kwa sababu saa hii hakuna pesa inapatikana kirahisi. Siwezi kaa hapa hivi na nipate pesa.
Yeah, true.
Ni lazima ujitume, na one of the kujituma ndio hiyo, kufanya kazi.
Kufanya kazi. Yeah.
Na sometimes huanga wakati nimekuja tu naangalia nimeprovide, tunakuwa na time na yeye. Just imagine kila kitu nimeprovide.
Okay.
Nikisema kila kitu ni ikiwemo shopping, whatever, manguo, kila kitu.
Clothing, school fees, everything. Na that means ni kwako na kwa mama yako na kwa huyu.
Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu nasema kwa mam, kwa huyu anajiongelesha hapa kama wazimu huyu.
This is really bad, Babu.
So nikuulize, si kuna watu tunaona hata wanaenda US hata 5 years
This is damage. Okay. Yeah. Na wameacha familia huko.
kwa sababu wameenda kutafuta green pasture.
Yeah.
Akiangalia anaona kuna kitu atapata hapa kita change life ya hawa watu, anaenda hata kama ni miaka 6, miaka 3. Tunashinda kuona watu huku Saudi, hawa watu hawana mapartners but wanakuwa loyal, ili ule mtu akikaa akuje na mambo mazuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa huyu anajaribu kuniambia ati nyenyenyenye, sijajaribu kukuwa na time na wewe unajielewa kitu unaongea kweli wewe?
Unaona my sister, from today mimi kesho hata nimesha apply, nimesha kata visa.
Okay.
I'm traveling, I'm going to America.
Yeah, unaenda wapi?
I will not be available.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Unaenda Amerika?
I will not be available. Sasa from today Dan ajue venye mke wake atakaa.
Unaenda Amerika? Aha. Kwani alikupea kazi akakwambia nikuwe niangalilia bibi yangu?
Sasa mimi sasa kama mam na Indo ndio anabaki kwa boma peke yao.
Na nauliza, mama yako ndo ameoa bibi yake? Is she married to your mother? Because if your mother was the one who is married to Rebecca, yeye ndo ako na right ya kukuambia niangalilie bibi yangu until this time yenye nitarudi. But that hasn't happened.
Unajua huyu hata anafaa ku feel guiltiness kwa sababu huyu nimemsomesha huyu namuona hapa. Huyu nimemsomesha huyu. Hata wakati madhe, hata kama madhe ndiye alimwambia hivyo. Ni ukweli nimeangalia nikaona ile conversation ya wife na mama.
Na bado hatujamaliza kusoma conversation.
Lakini
There is something still hidden there.
si unaona wame
Tumefungua, tumeopen kila kitu hapa.
Demsi ameenda na simu.
hakuna
Nikwambie kitu, sikia. Mimi my in-law tulikuwa tunapendana hivi. Na pia Dan tunapendana hivi. Hakuna siku Dan ashanipigia simu akanipata missing. Na kama angenipata naweza pata missed call ya Dan, lazima nitakufanya conversation, anataka
wewe vitu tunaongea hapa hata hazi make sense wewe.
Juu nataka kusikia anataka nini.
nini?
But bibi yake ikifika ni yeye anataka kuongea na yeye, yeye anasema hana time na yeye. Lakini when it reaches to you, 2 hours, more than 2 hours.
Mbona hakuangi mbizi kwako?
Unataka kuniambia mimi nashindana na simu ya in-law?
Si kushinda, nimekwambia naweza ongea na mtu wako mbali na hii. This matter of communication. Yeye hataki kucommunicate na bwana yake, but when ikifika ni kwako, muna take 2 hours kuongea na mko in the same compound.
Do this, do this, my sister. Dan, acha nikwambie kitu, my brother. Hii kitu maziwa imemwagika. Na ukweli imemwagika na isha haribika.
Oh, so ikimwagika imemwagika.
Let's just sit on the table and negotiate and then we make it.
What are we negotiating? This is a marriage.
Unajua huu unaiongea ni kitu tu rahisi tu. Ni kama biashara, tunanunua shamba ati tunegotiate.
Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini?
Ni shamba, si ndio?
Sasa
Hii si shamba mnaongelelea.
ushajua na tayari uko na watoto wangapi? Wawili. Sasa utamfukuza mke wako? Huwezi mfukuza mke wako juu yangu.
So wewe ndo unamtetea, si ndio?
Kitu nafanyia mke wangu hata hufai kuniambia.
So unajua yeye hawezi mfukuza juu yako, juu ni mke wake.
Mke wake I maintain achunge bibi yake. Because hata mimi kesho sitakuwa, mimi naenda.
Wewe unajielewa wewe?
Maybe we shall just be chatting through WhatsApp. Hata call peke yake sitakuwa na communicate.
You know this is being disrespectful. Kwangu personally, acha niseme, wewe kama ndugu mdogo, hakukwambia umwangalilie bibi.
Hapana.
But ungeona bibi.
Hapana, my sister, let me tell you this.
Wewe kwani hata una common sense, kitu ya kutumia akili?
Mimi take that position na huyu ako abroad, eh?
Okay.
Mimi ndio niko kwa boma na tuko na wewe. Umenielewa? Sasa wewe imagine wewe ni mke wake.
Aha.
Na sasa maybe hata ng'ombe ziko pale, ng'ombe mmevuka ng'ombe nyi wawili.
Aha.
Na ng'ombe iko pale imeleta shida. Whom will you call to help you?
Obviously the person who is in the compound.
Specify.
Si kama wewe ndo uko, wewe ndo utaitwa.
I'm the in-law.
Yes.
Yeah, I'll come and
But that is so irrelevant.
So hivyo ndo unanikosea heshima na uko free tu kusema.
So very irrelevant. Kwa sababu udem umesema udem anasema mama yako ndo alianza. First of all nataka usikie.
si mimi.
Udem anasema mama yako ndo alimconvince, lakini anasema alimthreaten. Akasema in case akose kukaa na this man atamfukuza kwa boma. Although sijui kama ni ukweli. Wewe na unakuja hapo unatupea another story ukisema yeye ndo alikuseduce.
Huu ni muongo huyu.
Yeye, acha nikwambie kitu. Mimi I was seduced.
So one of you is lying.
True speaking. I cannot lie there.
Hata sahi siwezi,
You're not a child.
Unaona yeye, unaona, acha nikwambie, unaona venye aliseduciwa na threatening na my mom, the same way she used that way to come and seduce me.
hata sahi siwezi.
But your mother has been, hey jamani, you're not, this is, it's not even adding up.
She used that way.
It's not adding up.
Kwanza wewe vile unaongea uko na uongo mingi sana.
How will I explain there?
It's not adding up.
Wacha nikwambie, yeye mwenyewe alikuja akani approach. Nikamwambia, aliniambia Chris, nani babu, venye kuko hivyo naona aje. Mimi nikamwambia mimi siko tayari, I'm not ready. Akaniambia hapana.
Ingekuwa wewe sio ndugu wa damu wewe, kitu ningekufanyia wewe.
Cheki, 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 cheki. My husband ako nje. Sasa tuko tu wawili kwa boma.
It's not even making sense.
Mimi nikanyamaza, nikakatalia. Sasa akaanza sasa kuingia deep, deep, deep. Sasa kama ni wewe ungefanya nini? But what
Ndugu yako mimi sijui niseme nini.
I can just say is that I'm so sorry and I'll beg for forgiveness.
Huyu hata sidhani kama ni ndugu yangu huyu.
May you forgive me and I will not again dare do something like that.
Unajua hata ungekuwa una realize makosa umefanya ukiomba msamaha ina, lakini unaongea kiburi, ujanja mingi, huku unapita huku, mara sijui na uongo.
Yeah. Yeah, and you're very unapologetic about it. You're very unapologetic.
This is my brother.
'Cause ungekuwa
This is my brother. She has just to understand me.
Sasa juu mimi ni ndugu yako,
Wewe ndugu yangu unafaa nielewe tu mimi ni
nikuelewe, nafaa nikuelewe.
so ukilala na bibi yake anafaa anaelewa.
sikulala na bibi yake.
Si ni relationship mko nayo, bibi anaambiwa na mama yako, "Take care of my husband."
Prove, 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 prove nilikuwa juu yake.
Eh, jamani.
Prove. That is all. Prove. Mimi communication, we can just communicate the way she was communicate to the husband. But prove me that alinipata juu yake.
Unajua mtu wa uongo anaongeanga anajichanganya.
Prove me. Prove me.
Saa hii
Maneno yako yenyewe hapa.
umetoka kusema mam ndiye ali threaten, na wewe ungefanyaje?
Alisema na huyu aliniseduce. Eh, kama ni wewe.
Saa hii proof.
Mimi nimesema Dan ana proclaim ya kwamba mimi natembea na bibi yake.
Not proclaiming. We've found evidence.
Yeah, you have evidence there, right?
Yeah.
Sijakataa. Lakini sasa kama ni communication tu ya simu tu hivi.
Okay, how can you seduce someone for 6 years? Huyu dem unajua atarudi tu hapa.
Mimi hata hapa hata hakuna kitu ya kuongea hapa.
We are going to have a conversation. Even huyo mama yako tutamtafuta kwa sababu this thing is not adding up.
Mimi hapa
Between wewe,
naona hii kitu hata kwanza
Wacha nikwambie kitu. My sister, let me tell you this.
juu ingekuwa huyu hata huyu angekuwa hata anapiga magoti, ana apologize akiwa amepiga magoti. Yako na kierere, ako na viswahili mingi na uongo uongo.
Mimi ile kitu naweza kuambia tu, ile kitu naweza kuambia usifukuze bibi yako juu yangu. Mimi siko huko.
We hata you have no say about my wife.
Mimi enda uliza, enda kaa chini na mom na go and call mom na uite bibi yako mkae chini kwa meza, you handle and then you call me later and confirm to me.
Haufai hata kuongea kitu.
Mimi siko huko.
this is so hii hata ieleweki.
Wewe unajielewa kweli wewe?
Ni sawa Dan, you have your reasons. Na pia huu demu yako na pia mama yako, mimi sijui ni mzazi mgani atasema kijana wake mwenye anawatafutia. I don't have enough reason to say, I don't know what to say. But the only person mwenye ataitwa hapa tusikie ukweli, juu dem ametoka ameenda. Wewe ulikuwa umetoroka. Hii kikao hata mujielewi, amkuwa mnataka kukua kwa hii kikao.
Because you know you hiding something.
Unajua wanajaribu kuficha ukweli na ukweli huwezi fichika.
Ukweli tutajua. Ukweli tutajua.
Waja
Unaona, acha nikwambie kama
mi naona hata hii story
Ni sawa.
Dan ana claim.
haiwezi endelea kama madhe hayuko, ama niende tu nijue vile nitafanya. Kama mi nitafikiria nikuite tena tuongee, it's well and good.
Tutajua. Tutajua ni aje.
Juu naona hapa hakuna kitu inaendelea. Juu kama ni huyu tu na anaongea hivi tu kiburi kiburi tu. Wewe unajua mahali nimekutoa wewe? Kama sio mimi, unajua mahali nimekutoa?
Ni sawa pasi. Ni sawa.
Ah, thank you.
Ni sawa.
Thank you. Hiyo I apologize.